Nachelea kusema ama kufanya maamuzi ambayo sijashauriwa na wataalamu, maana inawezekana kabisa kama ilivyokuwa kwa fedha za nje, leo kupata mkopo toka China, mkopo unakuja na masharti kwamba lazima utumie bidhaa na wakandarasi wa China. Kupata mkopo toka Exim ya India, mkopo unakuja na masharti, lazima utumie bidhaa na wataalamu na wakandarasi toka India. Kwa sioni kwa sababu gani na sisi tukiwa na fedha za ndani, kwa maana fedha za kampuni zetu za ndani ama za kodi za ndani. Nikisema kampuni za ndani, hata kampuni binafsi zinazofanya biashara Tanzania, Vodacom, Airtel, Yas, maana yake pesa zao wanazipata kwa Mtanzania kwa kumuuzia mawasiliano. Sioni kwa nini na sisi ifike wakati tukawa na baadhi ya masharti kwa fedha zetu za ndani kuconsume bidhaa za ndani. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunatimiza wajibu wetu kama viongozi wa serikali. Na nataka ziara hii leo tukitoka hapa isiwe ziara ya kuja kutembea na kupiga picha. Nimeona leo kamera nyingi kweli, alafu mkiondoka, mliotoka hapa mmeacha hapo hapo, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Hapana, ningependa ziara hii ikitoka itoke na maamuzi, wataalamu watanishauri vizuri, ambayo atatusaidia sisi kama taifa kutengeneza mpango mzuri wa kusaidia nchi yetu. Rais anasema Tanzania viwanda, viwanda vinajengwa, lazima kuwe na incentives za kuweza kusaidia. Kwa upande wa Radi Electronics, TCRA inafanya kazi ya kusajili vifaa vya kielektroniki na inayo maabara yake, na wenyewe nawaelekeza waje waweke kambi hapa kuangalia production yenu, kuangalia viwango vyenu, lakini vile compare na viwango vya soko. Hapa katikati kumekuwa na incentives za watu, initiatives za watu wengi sana wakitaka kuja hapa kusaidiana na serikali kucontrol. Simu nyingi tunazotumia Watanzania ni simu feki, either refurbished ama below standard. Sasa na hili jambo na lenyewe nalo TCRA wakae watushauri tuweze kufanya maamuzi mazuri yasiyokuwa na haraka, yanayoshirikisha wadau wote. Yuko Mtanzania mwenzangu tena wengine wapiga kura wangu wa Ukonga huko Kariakoo anauza simu, anaamini anatafuta riziki. Lakini kupata kwake riziki kunamsababishia mlaji kuwa na kifaa ambacho ni below standard. Moja, anatulalamikia. Unaenda sehemu umejenga mnara, mnara ni wa 4G, afu anasema mnara huu mawasiliano yake hayafiki. Kumbe simu ulionayo haina antena ya kutosha kupata mawasiliano. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan anatenga fedha nyingi. Tuwajenga minara 758, tuwajenga minara mingine 636. Minara iko nchi nzima. Lakini kuna Mtanzania ameshika simu hapati mawasiliano. Kumbe kauziwa simu ambayo haina uwezo wa kukamata mawasiliano. Kienda kwenye ziara huko mikoani nashindwa hata kuwaambia wale wananchi, sababu tunaweza tukateza scenario ambayo tukashindwa kuelewana. Kwa TCRA tusaidie huko tunakoelekea, tuwe na utaratibu mzuri wa kujua ni kifaa gani kinaingia nchini chenye kiwango gani, ni kifaa gani kinatengenezwa nchini chenye kiwango gani, na pricing zikoje, na vile vile tuangalie incentives za kusaidia wenzetu wanaofanya assembling hapa nchini, ili tuwe na taifa ambalo leo tunajua simu hii tukiikuta, nikienda kule kufungua mnara kukuta simu ya radi haikamati mawasiliano, naweza kuibeba nikaja nayo hapa, kabla simu yako hii tumejenga mnara wa 4G, nimeikuta huko Ifakara ikamati 4G, na mmeona maabara pale ndani, naweza kusimamia mwenyewe, ikapimwa, nikaona kweli ina matatizo, na ikasaidia kuweza kujifunza, hata wenyewe wakasaidia wateja wao. Leo tuna simu tunazibeba hapa, mtengenezaji hatumjui, pa kwenda kudai hujui tena, hasa wabebaji wa iPhone. iPhone nyingi tunabeba hapa nchini ni refurbish. Mtu anashangaa mbona hii bei mbaya sana, mbona hii bei rahisi sana? Kumbe kutokana na soko lilivyo, lakini nadhani TCRA wameanza kufanya kazi na wanafanya kazi nzuri, wajitahidi sana kushirikiana na assembler wa ndani kuweza kuona jinsi gani za kushirikiana kutengeneza nchi ambayo ina product ambazo ni za ndani ya nchi. Pale umeona shift moja na vijana 300, kutakuwa na wengine wanaziuza, kutakuwa na wengine wanazisambaza, kutakuwa na wengine wanafanya. Ni line kubwa ambayo itawasaidia Watanzania. Lakini hapo ukisha produce ukauza, kuna kodi ya serikali. Kuna kodi ya serikali kama nilivyosema, pay as you earn, corporate tax na kodi nyingine nyingi ambazo mwisho wa siku zinasaidia. Mkuranga hapa mkuu wa wilaya yupo, kuna corporate social responsibility, na mimi jamii hapa inajua na kiwanda, na kiwanda kinawashika mkono. Kwa kuna kazi kubwa ambayo tukisaidia viwanda vya ndani inasaidia kwenye ujenzi wa taifa letu. Mwisho, sio kwa umuhimu wake, ni washukuru wote. Kila eneo tuliloenda, vijana wa Kitanzania wanakupa maelezo yaliyonyooka. Hongereni sana. Unajua sisi wengine watu wa mjini, na kule mjini ndo kwenye headquarters ya ujanja ujanja. Kwa ukienda sehemu ya ujanja ujanja, huyu anajikanyaga, huyu anaongea hivi, huyu ajui anatokea wapi, huyu ajui sehemu yake ipi, unaona kabisa. Lakini hapa kila kijana ambaye apata fursa ya kutumika hapa, unamuona kabisa anajua anachokifanya. Nawapongeza sana.
Hii inaonyesha kuna potential kubwa ya vijana wa ndani wanapopata training, kama sasa pale kwenye fiber walikuja Wachina wakawafundisha, sasa hivi mnafanya wenyewe. Sasa pale kwenye simu wako Wachina wanawafundisha, mtafanya wenyewe. Mimi ninachoomba ni uadilifu. Uadilifu kwa sababu mawazo ya mkurugenzi yataishia kwa mawazo yake. Kama ninyi kila mmoja wetu asiposhiriki kwa kadri ya uwezo wake. Kuna maeneo pale nilikuwa naona nasimama kwa muda mrefu, naangalia mtu anafuta simu. Kama atafuta ataacha kidoti, maana yake ile inaenda kwa mteja. Mteja yule hata mlaumu yule alofuta pale, kwanza hamjui. Mradi Electronics kwa simu zao zina shida. Yako maeneo mengi wanasimama kwa mrefu na muangalia mtu anachokifanya. Kuna nyinyi mnavokaa kwenye training zenu, mnavokaa kwenye vijiwe vyenu ambapo mkurugenzi hayupo, pamoja na nyinyi anawasema na mimi nawasema na nyinyi msemane. Kwa jamani, tumepata hii nafasi ya kufanya hii kazi, tuifanye kwa uadilifu. Sababu mtu mmoja pale anayefanya assembly akiamua tu asipofanya kwa 100%, afanye kwa 95%, kila mtu akiwa na simu yake 5 5 kwenye line nzima ile, basi hakuna simu. Mwisho wa siku zitaenda sokoni, sisi tutatimiza wajibu wetu. Mwananchi akinunua sasa, bora ninunue zile za Kariakoo ambazo inawezekana zina kiwango chini, lakini angalau zina raha yake. Lakini kila mtu hapa akitimiza wajibu wake, a forest is made up by individual trees. Kila mti mmoja mmoja ndio atatengeneza msitu. Hakunaga mbegu ya msitu eti msitu katengenezwa kwa pamoja. Hapana. Kila mti mmoja mmoja ukishirikiana pamoja kwa miti 1000 2000 ndio inatengeneza msitu. Na kama mti mmoja sasa mimi sioti, na mimi sasa mimi sioti, basi hakutakuwa na msitu. Kwa kila mmoja kati ya vijana wote mliopata fursa ya kufanya kazi kwa kiwanda hiki atimize wajibu wake. Na tuondoe dhana kwamba kila kitu kinaweza kufanywa na mgeni. Radi wamefungua kiwanda ambacho tunasema leo ziara ile, zile picha ukizichukua ukaziweka kwenye maktaba ukazitoa baada ya miaka miwili, unaweza ukazitumia kwa kauli nyingine kabisa, kwa ulikuwa unatembelea kiwanda sehemu nyingine. Mwisho, Tanzania imefanya kazi kubwa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye uwekezaji wa mawasiliano. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano umeenea nchi nzima. Tumeshaunganisha na Uganda, tumeshaunganisha na Malawi, tumeshaunganisha na Zambia, tumeshafika mpakani Mozambique, tumeunganisha na Kenya kama redundant route kwa sababu wenyewe wana mkongo wa bahari, na sasa tunafanya kazi kubwa kuunganisha na Kongo. Kwa tunaamini Tanzania kama ilivyo kwa bandari na biashara na kwenye mawasiliano tuko kwenye sura hiyo hiyo. Mimi naomba kusema kwenye maeneo yote tutayokwenda, kwa sababu hata Malawi unaozungumza nao sisi tunawauzia internet kupitia TTCL. Kwa ni vyema sisi kama taifa tunapofanya biashara ya kampuni za serikali tuunganishe na biashara za kampuni binafsi. Umeona hapa viongozi wote wa mataifa wakija hapa, anakuja na rundo la wafanyabiashara. Na katika ratiba ukiangalia maeneo makubwa wanawekea umuhimu ni yale wafanyabiashara wa nchi yake kwa ajili ya kutangaza biashara. Hata sisi tukifanya ziara nje ya nchi, jambo kubwa unalolifanya ni kukutanishwa na wafanyabiashara wa nchi ile, unachanganywa na ile jambo la serikali na jambo la biashara. Nchi yetu imeshafunguka kiuchumi. Kwa hiyo nikuhakikishie, kokote tunapoenda sisi kwenda kufanya biashara kwenye hizi nchi zinazotuzunguka ya internet, tutakuunganisha na wewe pamoja. Sababu kama fiber yetu imefika nchini kwao, kule utahitajika fiber za connect, basi tukuunganishe na wewe ukacompete huko, lakini uwe na support ya serikali, ili na sisi tukienda tuende kama taifa. Na Tanzania sasa baada ya kuwa importers wa baadhi ya vitu, na tuanze kuexport kwa nchi nyingine. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Malengo ya makampuni. Kampuni inalenga kutoa huduma bora za mawasiliano na kuchochea uchumi wa kidijitali nchini. Kupitia Radi Fiber Manufacturing tunazalisha takriban kilomita 24,000 za nyaya za fiber kwa mwaka kwa ajili ya ujenzi wa minara ya mawasiliano, yani air fiber, uunganishwaji wa FTTH, taasisi za umma, mashule na hospitali. Kwa kuwa tuna ile leseni sasa, tayari tunaweza tukakaa na watoa huduma wenye minara yao. Namuona hapa kuna UCSAF, nimemwona leo mtendaji mkuu wa UCSAF yupo hapa. Anajenga minara mingi, hongera sana kwa kujenga minara mingi, lakini tunahitaji hiyo minara iwe connected kwa fiber ili hiyo 4G iweze kupatikana kwa uhakika. Kiwanda cha simu. Kiwanda cha simu Radi Electronics inalenga kuunganisha na kusambaza vifaa vya kisasa vya mawasiliano, smartphone, tablet, POS, laptop vyenye uwezo wa AI kwa gharama nafuu. Bidhaa hizi zitachangia katika mifumo ya kidijitali kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu, smart classroom, afya, digital clinic, kilimo, smart agriculture, kuna biashara pamoja na masoko.
Mifumo hii itarahisisha kupata kupitia huduma za simu janja kwa ufanisi na gharama nafuu kwa Watanzania wengi. Faida za uwekezaji huu kwa taifa. Miradi hii itaongeza upanuzi wa mkongo wa taifa kutoka ngazi ya wilaya kufikia ngazi ya kata, hivyo kusababisha kuwafikia Watanzania wengi. Uboreshaji wa miundombinu na huduma za kitehama ICT, uimarishaji wa matumizi ya tehama katika swala la katika utawala na binafsi, kuimarisha sayansi ya teknolojia na miundombinu ya taasisi mbalimbali nchini. Miradi itaongeza thamani katika maeneo ya uchumi, pia kuongeza mapato. Kukuza makusanyo ya kodi kwa serikali kutokana na shughuli mpya zitakazotokana na kupanuka kwa uchumi. Kuimarisha ushirikiano baina ya sekta serikali na sekta binafsi. Kupatikana kwa nafasi za ajira. Kwa mfano pale kile kiwanda cha simu yule ameelezea watu 300 kwenye assembling ya simu tu. Huku kuna laptop, kuna watu wanatakiwa, kuna packaging, kuna watu wanatakiwa, tuna store ziko pale. Kwa hiyo kwa haraka pale tunakwenda kuhitaji watu sio chini ya 600 mpaka 700 kiwanda kile. Kwa hiyo ongezeko la ajira hapo lipo. Na tunawezaje kulifikia hilo tukiwa na mahitaji makubwa ya hizo bidhaa? Maanake unaweza kaajiri watu halafu hizo bidhaa kama huko hazitembei, watu watakuwa wanakaa. Changamoto.